Sasa hapa nimeona maajabu mengi na watu wanasema ati Ruto ataanguka, na pia ni maajabu ninaona vile watu walirudisha hapa Gachagua, na sisi tunaheshimu hiyo yote. Mimi nataka kuweka very categorically before niendelee. Kwanza mimi nakemea mauaji ya wanawake, nakemea kwanza mauaji ya wanawake, mtu yeyote ambao ana involve na mambo ya femicide, GBV, FGM, hiyo mambo, ile nguvu nitatumia kutetea serikali ya UDA na Ruto PhD doctor, ndio nguvu nitatumia kutetea wanawake. Maana mimi najua umuhimu wa mwanamke. Mimi niliwacha na mzazi wangu nikikuwa miaka 4.
Pole pole baba.
Na dada yangu wa miaka 7 ndiye aling'ang'ana na mimi mpaka nikafika pahali penye niko. Alikuwa mdogo na mimi pia nilikuwa mdogo, lakini kwa society alikuwa anang'ang'ana na mimi. Kwa hiyo age yake alikuwa ananifulia akisonga miaka 10, mimi pia ninasonga hivyo mpaka nikakuwa mwanaume. So kwa hivyo I know the importance of a woman in the society. Kwa hivyo mimi nikisikia mtu yote aking'ang'ana na mwanamke, tutapambana na yeye omundu kumundu, na sheria ziko, tutapata kila kitu. Therefore, Mr. Speaker, nikirudi kwa mambo ya siasa, Ruto mumtarajie, hii hakuna ujanja. Ruto mumtarajie, hii hakuna ujanja. Ufanye haje, uende wapi, labda uhame uende Tanzania ama Uganda. Lakini Ruto mtarajie kabisa. Hakuna pahali anaenda. Ruto is here to stay with you. And for information, wakati tunaenda kufanya mambo ya election 2027, sisi tunataka kupitisha pale mswada, hakuna kutangaza result za presidential candidate. Hakuna vitu kama hiyo. Hiyo ndio vitu imeleta fitina na hatutaki kabisa. Na sisi target yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba Ruto anaingiza miaka 10. Hiyo miaka 10, Mr. Speaker, tulikuwa tumeangalia ni kidogo sana. Mimi kwa mimi binafsi ninaona twende referendum. Twende referendum, miaka iongeze, lakini hiyo 5 nayo hakuna ujanja, lazima amalizie. Kama wewe una matarajio mengine, hiyo ni mipango zako kwa nyumba yako, lakini ukitoka nje, normalize issues. Normalize issue that you are there with Ruto to stay. So kwa hivyo Mr. Speaker, Ruto 2027 hiyo biashara tumemaliza. Wacha twende kwa biashara ya UDA, Mr. Speaker. I'm a member of UDA and my party leader is William Samoei Ruto. Hapa hakuna ujanja. Siri ni saa zile niko kwa blanketi na bibi yangu, ikitoka nje mimi ni mtu wa Ruto. Hapa hakuna ujanja. Mr. Speaker, UDA imefanya mambo mengi sana under Dr. William Samoei Ruto PhD. Amefanya mambo mengi sana. Mlisema awache mambo ya trip kupanda ndege, akaachana nayo. Mkasema mambo ya kukopa, awache kukopa, akaachana nayo. Mkasema yeye awache mambo ya kuongeza nini ushuru, akaachana nayo. Mkasema alete investors ili employment ipatikane, akaleta Adani, mkakataa, akarudisha Adani. Kwa hivyo sasa tena mumesema, sikia kwanza, tena mumesema halo, sasa tena mnasema ati yeye akae chini afikirie vile atainua nini uchumi. Kama mtu amepewa hizo dalili zote, usilende kukopa, usiongeze ushuru, usilete investors. Sasa mamua aende Katari atafute vibarua ya kufanya hapa na pale, kufagia huko, kufanya hivi, ameleta pia bado hamtaki. Sasa mambo iko hivi, ile kitu yenye Ruto atafanya, na mimi na muadvise His Excellency Dr. PhD kwamba bro, bali imefika hii wa Kenya, hii wa Kenya venye wataki kusaidika, enda Nyanza, enda Nyanza vile umeenda huko Kondele, shughulika na watu wa Kondele, wakikukaribisha shughulika nao.
Kama hawataki kusaidika wakufe. Watu wa opposition waende
Enda Turkana, shughulika nao. Enda Coast, shughulika nao. Iko watu wanasema hata Kakamega, hata Kisii ongeza, hata kule Marsabit ongeza. Iko watu wengine wanasema, iko watu wengine wanasema ati Mlima Kenya, Mlima Kenya, oh Mount Kenya, oh Mlima Kenya.
wenye nataka kuenda opposition pia aende,
Mount Kenya, it is part and parcel of Kenya.
waende opposition.
It is just any other place like Turkana. Na mtu mwenye anasema ati William Samoei Ruto hataenda kwa mlima, mlima ataingia. Pali penye hataingia ni boma ya Gachagua. Akimkaribisha well and good. Ikishindikana well and good. Lakini Ruto ako hapo na ataingia because hamwezi shinda mnatuambia ati mlima mlima.
How expensive is that mlima? Mlima, how expensive is it? Mkianza kutuambia si miti na mea huko, si watu iko watu kama mimi, si iko watu kama Ruto, si iko watu kama any other like you, siko pia kuna hewa kama hii, ama ni nini yenye mnatuambia yenye iko huko special? Hata watu wa nini pia wako na nini wako pale na Lake Victoria. Hata sisi tuko pale na Mount Elgon. Watu wa Mombasa wako na Indian Ocean. And Mr. Speaker, Kenya is full of abundant resources. Kenya is full of abundant resources. Ile kitu ambayo tunasumbukana nayo ni government policies. Government policies peke yake. Na hizo government policies ndio zinakuwa nini nini zinatengenezwa at the county level. So kwa hivyo wewe ukikuja hapa kusema ati William Samoei Ruto hajafanya chochote, mimi ninashangaa. Kulikuwa na kitu kinaitwa Uwezo Fund. Si kilikuja kilikuwepo wakati wa Kibaki nani Uhuru. Kulikuwa na Youth Enterprise, Women Enterprise, wameongezea Hustler Fund. Hii watu wote wako na deni ya serikali, hawajalipa. Alafu akahapo anasema ati William Ruto hajafanya chochote. Umepewa deni ya serikali, umeshindwa kulipa. Umeletewa sasa, wanatoa NHIF walete SHA, walete SHA uweze kufanya nini? Kutibiwa bure, bado hautaki. Akienda kukopa bado hautaki. Akileta investor bado hautaki. Yani hujelewe. A confused society hii ya Kenya hii. A confused society. Wazee, vijana, wamama, kasoro mimi tu mwenye ninachelewa hapa peke yangu, siko shida kubwa sana. Mr. Speaker, Mr. Speaker, as I wind up, Mr. Speaker, Mr. Speaker, as I wind up, Mr. Speaker, watu lazima wajue Kenya hii wanataka nini.
Wenye wataki usaidizi wa kufa.
Wewe kila wakati huwezi chukua tu simu yako, kila ukichukua hivi simu ni kwenda tu kuchokora Ruto amefanya nini, ameleta nini, ameongeza nini. Unaenda kwa simu kwenda kutisu Oscar Sudi amesema nini, alafu una scroll hapo unaanza kuongeongea maneno yako. Ingia kwa simu uangalie serikali imefanya nini na ni nini nataka kukufanyia. Kama saa hii kuna tunafanya broad based government, ni kumaanisha kila mtu hiyo maoni yako huko nayo beba, ingia nayo kwa serikali. Na William Samoei Ruto hakuna mtu amefukuza. Mlisema areshuffle cabinet, alireshuffle. Sakaingiza kila mtu, hata wale hawakumpatia kura. Saa hii amefuta nini PS wote, permanent secretary wote amefuta. Sasa wewe hiyo masomo yako na randarandango nayo huku nje, chukua enda pale apply. Ukimaliza ku apply useme mimi nimesomea mambo ya uchumi, kama ni mambo ya nini land economics, mambo ya hii. Sasa peleka pale tukuone wewe biashara yako kubwa yenyewe. Lakini wewe ukienda ni kuingia kwa TikTok kuanza kutusi president. Sasa kama mimi najua venye naongea hivyo, mtakomenti maneno mingi yote hapo chini, nimetaja mambo ya Ruto. To be sincerely speaking, Wakenya tujue ni nini tunataka. Let us agree what we want. Kama mimi najua ile kitu ninataka. Mimi ninajua ile kitu ninataka, Mr. Speaker. Mr. Speaker, leo nimekuja na kikapu kubwa ya kuongelea mambo ya Dr. William Samoei Ruto, na nikimalizia, allow me Mr. Speaker nipanguze picha kidogo.
Na hii ng'ombe yake anachinja wapi?
Wacha nipanguze picha kidogo na nitarudi tena baadaye.
Na hii ng'ombe yake anachinja wapi?